Palioje mtu kwenda kuishi motoni. Yani kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwandikia mtawala wa Roma anaitwa Hirakil barua ya kumlingania kwenye Uislamu, na akamwambia kwamba utakaposilimu utapata pepo, pepo ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Hirakil akafanya uungwana akajibu ile barua ya Mtume. Lakini katika jawabu yake akamwambia, laqad da'awtani ila jannatin, kwa hakika umenilingania, umeniita kwenye pepo, arduha samawati wal ardu, upana wake ni kama mbingu na ardhi. Hasa ikiwa eneo hili la mbingu na ardhi ndo pepo tu ya Mungu wako, fa aina naru, huo moto uko wapi? Ina maana moto hakuna basi, maana dunia nzima anayojua yeye ni mbingu na ardhi, yote pepo. Hasa moto uko wapi? Mtume alipoisoma ile barua akasema, subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu. Ala yaalamu, hivi huyu mtu ndo tuseme mpaka leo hajui aina yakunu naharu idha jaa al-lail, mchana unakuwa uko wapi usiku ukiingia? Hasa ina maana tukiwa ndani ya usiku mchana ndo umepotea, haupo tena? Au sasa hivi tuko kwenye mchana, usiku hauji tena? Akili yake ina maana pungufu. Mfalme mzima wa dola kubwa duniani kwa wakati huo anakwenda kuchallenge kitu kama hicho. Kama upana wa pepo ni mbingu na ardhi, hauo moto uko wapi? Kwa sababu yeye mwenyewe kumbe akili yake finyu, hata hajui upana wa ulimwengu, eneo analolimiliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu madhalim, hii inakuwa ndo dasturi yao. Na Allah kwa sababu anawajua wa watu hamna kitu, hawakufanya lamana, makazi yao ya kudumu pia yanakuwa si mazuri. Anasema wabisa mathwa dhalimin, ni mahala pabaya palioje watakapokaa au watakapofikia madhalimu. Yani bisa maqamu dhalimina naru jahannam, mahala pabaya sana kwa madhalim watakapofikia ni kwenye moto wa jahannam. Fahum fi dunya mar'ubun wa fil akhirati mu'adhabun. Kwa hiyo watu madhalim duniani Allah anawapa woga, anawanyima furaha ya nyoyo, na akhira wataishi katika adhabu ya milele. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, nusirtu minar ru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa mimi na woga masafa ya kutembea mwezi mzima, ndo ulipooga na mimi. Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu, aya inayofuatia Allah anasema kwa hakika Allah amekutimizieni miadi yake, ametimiza kile alichoahidi, hajakuendeeni kinyume. Tunaweza tukapata suala hapa kwenye aya hii, kipi alichoahidi Mwenyezi Mungu watu na akawa anasisitiza kuwa akawatimizia? Sababu ya kushushwa aya hii ni kwamba lamma rajaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila almadina, wakati aliporudi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam Madina, mjini Madina pale, waqad usibu bima usibu yauma Uhudin, wanarudi mjini Madina wakati yeshawasibu yaliyowasibu kwenye vita vya Uhudi, siku ya Uhudi, baada ya vishindo vyote vilivyotokea huko, kupigwa sana Waislamu na kujeruhiwa mtume, wanarudi mjini. Hao waliorudi weshasibiwa na yaliyowasibu. Qala nnasu min ashabihi, watu katika masahaba wa mtume wakawa wanasema, si wanafiki, katika masahaba wa mtume wakawa wanasema watu, min aina asabna hadha, haya yaliyotusibu yalitoka toka wapi? Ilikuwa kuwaje mpaka yakatusibu mambo haya? Waqad wa'adana Allahu nasra, na ilhali Mwenyezi Mungu alituahidi ushindi. Tunaondoka hapa tunakwenda kwa moyo mmoja kwamba sisi tutashinda vita kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyoisema mtume wake. Haya yaliyotufika mpaka kiasi hichi ilikuwaje? Yanatokea wapi? Faanzala Allahu, Allah ndo akateremsha hii aya kuwajibu waliokuwa wanashaka, akawaambia walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, kwa hakika kama muna akili na mmeona Allah alishatimiza kwenu miadi yake, kakutimizieni kama alivyoahidi. Yani wafallahu lakum, Allah kakutimizieni kama alivyoahidi. Ma wa'adakum, lile aliloahidi. Ma wa'adakum bihi, lile aliloahidi. Mina nasri, aliwaahidi nyinyi mtapata ushindi. Ala aduikum, kwa adui yenu, mtamshinda adui yenu. Hili Allah kalitimiza, akawapa na vielelezo waangalie, warecall kidogo katika akili zao mwanzo walipoanza mapigano. Idh tahusunahum biidhnihi, hebu kumbukeni pale mwanzo mlipoenda vizuri mkawa mnawafyeka tu makafiri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yani taktulunahum qatlan dhari'an, mulikuwa mnawaua vibaya wanapukutika kwa wingi. Watahsudunahum bisuyufikum, munafyeka shingo zao kwa panga zenu. Biiradati llahi wa hikamihi au wa hukmihi, kwa irada ya Mwenyezi Mungu na hikma yake. Waliambiwa watapewa mpaka na msaada wa vikosi vya malaika, na wakawa wameanza vita vizuri, vikawa ushindi umewaelekea, maadui wakakimbia. Kwa hiyo Allah anawaambia angalieni mwanzo mlivyoanza, mlipokuwa mko pamoja na mimi mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Hata idha fashiltum, yalikuwa mazuri mpaka pale wakati mlipoanza wenyewe woga. Fashiltum ni aina ya woga, na woga huu ulikuwa na sababu kama tulizozisoma kwenye aya zilizopita hapo nyuma. Watanazaatum fil amri, na sababu ya pili mulianza kuzozana wenyewe kwa wenyewe kwenye kesi yenu hii, kwamba watu waliwekwa pahala wakaambiwa msiondoke hata ikawaje, lakini walipoona washashinda wakaondoka bila kuambiwa. Sasa kuondoka kule, wengine wamepanga waondoke, wengine wakawakataza wenzi wao, hapana, msiondoke, tumeambiwa hapa tusiondoke. Wakazozana, tutaondoka, tutaondoka, vita ndo vimekwisha, wakaondoka. Walipoondoka adui kaona kile kitendo, kawazungukia kwa nyuma, akaja akaanza kupiga adui, wakapigwa vibaya sana. Kwa hiyo anasema hapo Allah yeye kajivua katika lawama, hayumo. Mlianza vizuri, mambo yakawa yanaenda sawa, mpaka mlipoanza wenyewe woga na mzozo, mkazozana kwenye jambo lenu hili. Yani hata idha jubintum, mpaka mlipoingia woga, wadhaaftum, na mkaingia udhaifu, nguvu yenu ile ya mwanzo ikapungua. Na ilipungua kwa sababu wakhtalaftum fi amri almaqami, mulikhitilafiana kuhusu suala la kusimama fil jabali, kwenye jabali. Kuna kijilima kidogo hapo pembeni ya mlima Uhudi, Mtume aliwaweka hapo watu warembeaji mishare, inasemekana ni kiasi 50. Akawaambia, nyinyi kaeni hapa, hata mkiona sisi tunachukuliwa na wale ndege wenye kula nyama wale maroki, basi nyinyi msishuke hapa. Wakakaa hapo wakafanya kazi nzuri tu katika vita, hasa mpangilio wa kisasa. Sasa vita, wanaenda watu vitani, lakini kuna vikosi tofauti tofauti, vina kazi tofauti tofauti. Utasikia kuna infantrymen, wale askari wanaoenda kwa miguu wanatangulia mbele. Kuna artillery, kuna kikosi cha mizinga wakinakaa nyuma. Kuna wengine wanaitwa sweepers, wanakuwa na kazi ya kufanya utafiti katika maeneo, akina nani wakae wapi na akina nani wakae wapi, adui yuko wapi na tutamkabili vipi. Vikosi chungu nzima na vina kazi tofauti. Kwa hiyo hata zamani wakati huo hakukuwa na mizinga wala machine gun, lakini pia jeshi linakuwa na vikosi vyenye kazi tofauti tofauti. Kuna wenye panga, kuna na hawa warembeaji mishare, kuna askari wa kikosi cha mikuki, kuna na wengine wapanda farasi horsemen, kuna na hawa na hawa. Adui kajipanga vizuri, anao wapanda farasi, anao watupa mikuki, anao watu wenye mishare na anao wenye panga na kila kitu. Lakini mtume na yeye kwa sababu ya utaalamu aliokuwa nao, kwa sababu anakwenda kwa wahi, Akapanga vikosi vyake vizuri, akasema kwa mazingira tulio, eneo tulilokaa, adui lazima atatokea upande huu. Kwa hiyo akitokea upande huu, kama atazunguka kwa njia nyingineyo, atakuja kutuweka katikati ya milima, hatutoki. Lakini nyinyi kaeni hapo, atakayezunguka kwa huko ndo wenu. Kwa hiyo hawa waliowekwa kwenye jabali wakafanya kazi nzuri. Mwanzo wakapiga mishale mpaka wale wapanda farasi wakawa hawawezi kusogea katika kundi la waumini, na waliokuweko pale wakawa wanamalizwa kwa kufyekwa. Waliobaki tena wakakimbia katika maadui. Walipokimbia maadui wanaenda zao, wale walioambiwa hapa msishuke wakashuka. Adui bado wanaona kwamba wale waliokuwa ni kikwazo washaondoka, wakarudi tena. Waliporudi sasa ikawazunguka ile vita Waislamu, wakavamiwa, wakawekwa kati, wakapigwa vibaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakataa lawama kwamba katuahidi halafu haikutimia miadi, ina maana sio kweli alichotuahidi. Anasema hapana, Allah alishakutimizieni miadi yake, lakini taratibu za vita ndo msome kutokana na makosa yenu. Ushindi mumeukataa wenyewe wenyewe. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, kwa hakika Allah alishakutimizieni miadi yake, ushindi ulikuwa umeshakuelekeeni. Hata idha fashiltum watanaza'tum fil amri, mlikuwa mnaelekea kushinda mpaka pale wakati mlipoanza woga na mkazozana kwenye jambo lenu hili. Waasaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, na mliasi amri ya mtume wenu baada ya kuyaona yale mnayoyapenda. Waliona mali nyingi pale za ngawira, wakahisi waliokuwepo pale chini watachukua peke yao, sisi tukikaa juu huku tutakosa, tushuke na sisi tukajichagulie. Basi ndio hivyo tu, jambo dogo tu. Waasaitum, mukaasi amri ya kiongozi wenu, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya Allah kukuonyesheni yale mnayoyapenda. Yani asaitum amra rasuli sallallahu alayhi wasallam, muliasi amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam, baada an kana nasra halifakum, baada ya kuona ule ushindi uko upande wenu, mlipojisikia nyewe wenyewe sasa tushashinda, hapo ndo mkaanza sasa kupoteza mwelekeo, mkavunja kabisa nidhamu ya vita. Ruya, imepokewa hadithi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam wadaa 50 min arrumati, aliwaweka warembeaji mishare 50 fauqa aljabali, kwenye mlima mdogo hivi, na mpaka leo unaitwa Jabalur Rumati, ni mlima uliowekwa warembeaji mishare. Akawaweka nyinyi 50, kaeni pale juu. Wa amarahum, akawaamrisha an yadfa'u anil muslimin, kwamba nyinyi mkikaa pale juu kazi yenu muwalinde Waislamu huku chini wanaopigana kwa panga. Waqala lahum, tena mtume akatoa agizo, na yeye wakati huo ni jamadari wa jeshi, anawaagiza askari kwa kusema la tabrahu, musiondoke eneo hili. La tabrahu amakinakum, musiondoke kwenye nafasi yenu hii. Hata walau raaitumuna tatakhatafuna tayru, hata mkituona tunanyofolewa nyama zetu na ndege, nikuja midege ile inokula kula nyama ikawa inatudonoa tena tumekufa, nyinyi hapa msishuke. Yani ni kauli ya msisitizo, hapa hampaswi kuondoka mpaka lije agizo jingine. Lakini mambo hayakuwa hivyo, wakakaa kwanza wakafanya kazi vizuri, lakini falamma altaqa aljaishani, yalipopambana kivita sasa majeshi mawili, la waumini na la makafiri, lam taqwa khailul mushrikin, kikosi cha wapanda farasi cha washirikina kilikuwa hakina nguvu kuja kuvamia. Yani kama kuna watu wako chini wale watembea kwa miguu, wakija wapanda farasi wanakuwa na nguvu ya aina yake, maana wako juu wanarembea tu, watawahujumu walioko chini. Sasa wapanda farasi walikuwa wamedhibitiwa na hawa watupa mishare, wao na hao wako juu wanaagizia tu kwa mbali, kila wakija na farasi wao mtu anatungua juu ya farasi kilichopo, farasi anabaki tena hana mwelekeo. Kwa Kwa hiyo wale wapanda farasi wa washirikina walikuwa wamedhibitiwa vizuri sana kwa sababu ya hawa watu 50 walio juu ya jabali. Lam taqwa khayla almushrikin, walikuwa hawana nguvu wale farasi wa washirikina, ala thibati, ya kuthibiti katika vita, bisababi sihami, kwa sababu ya mishare, allati akhadhat fi jawhim, mishare ambayo ilikuwa wanaipata kutoka upande wao wa mbele. Kila wakija mbele wanapambana na mishare. Minarumati, mishare iliyokuwa inarembewa na wale warembeaji wa mishare. Fanhazama almushrikun, kwa hiyo washirikina wakashindwa, wakaelemewa vibaya sana katika vile vita. Kama ni kutimiza miadi yake Mungu hapo alikuwa tayari keshawapa mwelekeo, lakini basi falamma raa rumatu, wale warembeaji mishare walipoona dhalika, jambo hilo kwamba washirikina wamezidiwa na waliobakia wanakimbia, qalu, wakasema wale walioambiwa wasiondoke wale, qalu, wakasema alghanima alghanima, wanahimizana jamani, ngawira ngawira, yani kama watu wenye njaa, limekuja jungu la biriani kutoka Tausi pale, wasema lete sahani moja, ndio inapakuliwa, subiri itakuja, lete lete lete, haraka tu. Kule juu wamewekwa msiondoke. Walipoona washirikina wanakimbia, wao wanazungumza lugha ya mapato, alghanima alghanima, jamani ngawira ngawira. Wanazalu, wakateremka lijam'il aslab, kwa ajili ya kukusanya vilivyopo. Wakateremka kwa ajili ya kukusanya vilivyopo. Lakini wathabata raisuhum, yule kiongozi wao aliyewekwa kule, nidhamu ya kijeshi ndio iko vile vile. Hawa 50 sio kwamba wako ovyo ovyo tu kiholela, wanaye na kiongozi wao. Lakini hata huyo kiongozi wao, kamanda wao wa hicho kikosi, hawakumsikiliza pia. Ngawira ngawira, shukeni, au wao wakashuka. Wathabata raisuhum, kule juu ya mlima akabaki yule kiongozi wao tu, wa maahu asharatu, na akiwa na watu 10. Kwa hiyo ina maana amiri wa kikosi hicho na watu wake 10 ni watu 11. 11 kwenye 50, elewa hilo pengo kubwa sana. Fajaahumul mushrikun, kwa hiyo wale washirikina walipoona wameshashuka wamebaki watu 11, wakarudi wakawajia hawa 10 huku juu, wakawapiga wakawamaliza 11 waliokuwepo, na wakawazungukia tena waliokuweko chini, wakawaweka kati, na wako baina ya milima. Hiyo mlima Uhud uko huku na hiyo Jabal Rumati iko upande huu, katikati hapo wakawekwa kati Waislamu, wakapigwa vibaya na Mtume akajeruhiwa. Fajaahumul mushrikuna min khalfi aljil, wakaja washirikina kutoka upande wa nyuma, fakatalu albaqiya, wakawaua wale waliobaki juu ya mlima watu 11 minarumati, katika walembeaji wa mishare. Wanazalu ala almuslimin, baada ya hapo wakawashukia Waislamu huku chini, bisuyufihim, wakawapiga kwa panga zao. Min khalfi dhuhurihim, waliwatokezea kwa upande wao wa nyuma, wakashtukia tu wameshawekwa kati. Fanqalaba nasru, kwa hiyo hivi ndivyo ulivyogeuka ule ushindi